Naam, mafanikio ya MJ Mambo, ndugu mtazamaji, yameanza kuwaka moto. Basi tarehe 6 mwezi huu MJ Mambo aliweza kutangaza ya kwamba anakwenda kuachia nyimbo yake aiza kazi yake mpya rasmi tarehe 13 za mwezi huu. Basi siku ya tarehe 10 basi aliweza pia kutangaza mafanikio ambayo aliweza kuyapata ya kwamba atakuwepo Adelaide, nikimaanisha atakuwa na concert pale Adelaide akiwajulisha watu kwa ajili ya kuweza kuwepo, aidha kuwajulisheni ya kwamba atakuwepo. Mara nyingi sana kwa wale wa ndugu zetu ambao wanaopenda nyimbo za Injili. Basi video hii ninakwenda kuiweka hapa na picha hiyo ambayo mnakwenda ambazo mko mnaona hapo, nafikiria ndizo ambazo aliweza kuposti, na hii ni video ambayo aliweza kuwakaribisha rasmi na kuwajulisha rasmi ya kwamba anakwenda kufanya concert kule Adelaide. Basi karibu sikiliza, hichi ndicho ambacho aliweza kukiongea.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu, na salimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Anaongea hapa mbele yenu anaitwa MJ Mambo. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ninao furaha kubwa sana kwa siku ya leo kuja mbele yenu kuweza kualika wapendwa pande zote za Australia katika concert ambayo itakayokwenda kufanyika mwezi wa 11 pale Adelaide. Tafadhali sana ndugu yangu, usikose siku hiyo, kwa maana itakuwa ni siku ya baraka sana katika maisha yako. Saa itaanza saa 11 na pia address itakuwekea hapo chini. Natumaini sana ndugu yangu hautakosa siku hiyo. Mwenyezi Mungu amekuandalia kitu kikubwa zaidi sana, na mimi nitakwenda kubarikiwa. Nitakuwa pale na nitafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameniandalia, amekuandalia. Kwa hiyo usikose siku hiyo. MJ Mambo will be there. You are welcome. Bye.
Naam ndugu wasikilizaji, hivyo ndivyo alivyoweza kuongea. Naam, una mtazamo gani? Je, utakuwepo Adelaide? Basi tuachie maoni yako hapo chini kwenye comments. Asante. Ni mimi mtangazaji wako Emmanuel hapa nikiwa ndani ya Victoria Media TV aiza VMTV kifupi. Asante, usisahau kusubscribe.